Sikufichi, komenti yake ilikaa yani moyoni siku moja tu. Siku ile ile nilivyorudi nakumbuka sijui sikula kabisa. Sikula, sikuoga, nikalala hivyo hivyo, lakini kulivyokucha nikamwomba Mungu, nikasali sana, nikasahau kila kitu, nikaendelea kupambana kwenye mziki.
Kuna ile maarifa
Kalifa alisema nishawahi kunyimwa nauli na walioniambia maisha ni safari ya muda wa kuperform.
Sasa bado tunarudi kwenye comment ya Salama. Ulikaa nayo kwa muda gani na vipi ulitamani kuacha mziki au hata hivyo bado ulikuwa unaona mimi nitaendelea tu kwa muda ule ule?
Sikufichi, komenti yake ilikaa yani moyoni siku moja tu. Siku ile ile nilivyorudi nakumbuka sijui sikula kabisa. Sikula, sikuoga, nikalala hivyo hivyo, lakini kulivyokucha nikamwomba Mungu, nikasali sana, nikasahau kila kitu, nikaendelea kupambana kwenye mziki. Yaani nikasahau kama jana nilikutana na mtu anaitwa Salama akaniambia acha mziki. Yeah.
Na mpaka sasa umeshaingia studio mara 5 kwa ngoma zako wewe mwenyewe 3 na za kushirikishwa 2. Nipo sawa?
Yeah.
Ni nani huwa anazilipia gharama za studio?
Mama waga ananisupport sana kwenye pesa. Na maproducer waga nawaomba wanipunguzie bei kwa sababu bei anayorekodia yeye mimi siwezi nikaimudu. Kwa hiyo namuomba sana, naambia mimi mwenyewe bado napambana. Ukimpata hata mtu anataka akupe msaada anakuuliza una ngoma hata moja, kwa hiyo naomba unisaidie nirekodi, ndio hivyo.
Okay, sawa kabisa, ma producer wanakuwa wanakusaidia. Lakini wewe ni mtoto wa kike, kwenye mziki kidogo kuna mambo mengi, hasa mtu anapopambana kupata nafasi. Kuna zile ma producer labda wanaweza kawa wanakutongoza, ukipata mapromota nao, na kwa umri wako vipi umeshawahi kupitia situation kama hizo?
Hapana, sijawahi.
Ni watu wanaheshimu umri wako, wanaheshimu na kipaji chako. Sasa unajipangeje kuhusu kutoboa? Yaani unajipanga vipi wewe? Utafanyeje ili uende upenye uende zaidi mjini?
Da, mi nipo namuomba sana Mungu, lakini mitandaoni nawaomba mashabiki zangu waendelee kunisapoti. Naamini siku itafika tu ambayo Mungu kaipanga, nitatimiza malengo.
Hapa tumekukuta tu upo mtaani maeneo ya kwenu. Mazoezi ya kuimba huwa unayafanyia wapi na siku gani, siku ngapi hasa huwa unatumia labda katika wiki, au ni muda gani unapata muda wa kwenda kufanya mazoezi ya nyimbo?
Mara nyingi huwa nafanya weekend, ila sina muda maalum. Nyumbani nikiona hamna kazi, pametulia, namwacha mama naenda kuimba. Ila saa ingine nikibanwa sana basi inapita hata siku siendi kufanya mazoezi. Lakini huwaga naenda kutulia sehemu ambayo ipo kimya ili nisichanganyikiwe na vitu vingine.
Sawa sawa. Na unasema hukuweza kuendelea kusoma kwa sababu ya ada, ulikuwa umechaguliwa kwenda chuo moja kwa moja. Sasa vipi? Maanake hapa watu wengi wanakuangalia kupitia media, wanaweza wengine wakatamani tumrudishe shule huyo aende shule, wengine wakatamani aendelee na muziki. Wewe upo upande upi hasa? Shule, elimu ya kawaida au kwenye muziki?
Napenda sana muziki. Kwa hiyo akitokea mtu anataka kuniendeleza, nilikuwa namshauri aniendeleze kwenye chuo cha sanaa ili nitimize ndoto zangu vizuri.
Kwenye upande huko wa elimu kawaida,
Hamna.
nini hasa kinachokukatisha tamaa?
Naona tu ajira sasa hivi zimekuwa ngumu, watu wanasoma, wanamaliza, wanaanza kutafuta kazi hawapati. Sasa naona kama mtu unapoteza muda na gharama alafu hamna kitu ambacho unakipata. Bora huo muda na hizo gharama utumie kwenye kitu kingine alafu ufikie malengo. Lakini kwa mimi sio kwa mtazamo wangu, sio kama nawashauri na wengine wafanye hivyo. Kila mtu na mtazamo wake, mwingine anaona elimu ndio itamfikisha sehemu fulani. Lakini mimi naona tu ni base kwenye talent yangu kwa sababu napenda sana.
Okay, safi sana. Na vipi sasa, yani kwa hapa Bongo kuna wasanii wengi tumeona umekuwa unawafanyia cover. Msanii gani amewahi kuonesha kama kidogo amelizika na cover yako, au labda kwa kukusupport kwa chochote, labda kukupost kufanya nini katika cover ambazo tayari umeshazifanya?
Hasa ni mapenzi.
Hasa ni mapenzi. Ilikuwaje kwaje, alikufanyia nini?
Aliniposti, akani DM Instagram, akasema akanipa namba zake nikamcheki. Mpaka leo bado tunawasiliana. Akaniambia mdogo wangu kuna maswala bado nipo nayo busy, nikimaliza nitakucheki tufanye kitu. Ndo mpaka sasa hivi bado.
Lakini unatamani siku moja ungefanya naye collab?
Ya, natamani sana.
Okay, sawa.
Kuna kipande nilikiona amekiposti Zuchu, japokuwa mimi nilikuwa nimeshakujua kabla, watu wengi wakaja pale wanatag HGirl HGirl HGirl. Hiyo ilikuwaje kwaje sasa?
Ni wimbo wake ulikuwa Mwambieni, ulikuwa bado mpya umetoka. Nikaona una trend sana TikTok na mimi nilitokea kuupenda, ndo nikaifanyia challenge, nikaposti afu nikamtagi. Ndo kesho yake nikaona na yeye kaniposti, nilifurahi sana. Yeah.
Okay, kwa Tanzania hapa, wewe kama mwanamuziki unatamani hasa ufate nyayo za msanii gani? Mmoja tu.
Nyayo.
Yani vile anavyopitia, labda wewe unapenda huyu anavyoimba hivi, mimi napenda hivi anavyofanya maisha yake ya nje ya muziki napenda, anavyofanya mitandaoni napenda. Msanii gani hasa anakuvutia, tuseme role model wako ni nani?
Wasanii wengi wanavutia kwa sababu wana nyendo zao, yani zipo vizuri, hawana historia mbaya mbaya. Kwa hiyo wasanii wapo wengi ambao mimi natamani kufika kama walipofika wao. Yeah.
Na cover nyingi nimekuwa nikiona ukizifanya za Zuchu. Unampenda sana Zuchu?
Yeah, nampenda sana.
Kuna wasanii wengi wa kike Bongo, tukisema tajie top 5 yako, sema hawa kila siku mimi lazima mmoja wao nimsikilize, au wote hao watano lazima nimsikilize. Unaweza kumtaja nani na nani?
Hapo hilo swali gumu sana kwa sababu wasanii wa kike Bongo wanafanya vizuri wote. Yaani wote mimi nawapenda kuwasikiliza.
Au unaogopa kwamba naweza nikamtaja Angela, nikamtaja Nandy, akaja Zuchu akasema mimi siwezi kukusupport kwa sababu na wewe ulimtaja mtu mwingine, au unaogopa hicho?
Wala sio hivyo, ni ukweli tu kutoka moyoni, nawapenda wengi, yani wakina Z Cute, wakina Gigy Money, Amber Lulu, yani wote wanani inspire siku moja na mimi nifike mahali ambapo wamefika, kwa sababu wana fight mpaka wana majina, wamefight sana. Yeah.
Sasa ni mbinu gani unazotumia labda kuhusu uandishi wako? Kuna mtu anakuandikia, kuna mtu labda anakusaidia melody, au nini hasa wewe unafanya fanya mpaka unazipata nyimbo mpaka mwisho?
Mimi natunga mwenyewe, namshukuru Mungu kanijalia kipaji cha kuandika. Kwa hiyo nikikaa hivi napataga idea nyingi nyingi. Nikiona nitazisahau nazirekodi kwenye simu, afu baadaye nikitulia naandika kwenye daftari. Kwa hiyo huwaga naandika mwenyewe, zinakuja naziandika.
Mpaka sasa unaweza ukasema umeshaandika nyimbo ngapi jumla?
Kwa haraka haraka sikumbuki, lakini ninachojua nina madaftari matatu yamejaa na kuna idea nyingi zipo kwenye simu bado sijatulia kuziandika.
Okay. Na tutegemee labda kati ya lebo za Bongo, najua unazijua lebo nyingi, lakini lebo kubwa kwa sasa tukitaja tunataja Konde Music Worldwide, tunataja Kings, tunataja Wasafi WCB. Lebo ipi hasa inakuvutia wewe?
Zote zinanivutia kwa sababu zote zinafanya vizuri na zimewatoa mastaa wakaonekana. Kwa hiyo natamani siku moja na mimi niwepo kati ya hizo.
Unatamani usainiwe lebo mojawapo?
Yeah.
Ipi hasa sasa moja ikitokea kwamba bwana chagua moja tu?
Kwa sababu zote zinafanya vizuri, kwa hiyo sioni hata sababu ya kuchagua. Ingekuwa moja labda inasuasua ningesema basi nakimbilia hii, lakini uzuri zote zipo vizuri sana. Kwa hiyo mimi natamani yoyote kati ya hizo.
Kwenye ukurasa wako wa Instagram HGirlBaby tuliona umeweka tangazo kwamba unaweza kuandika mziki kumwandikia mtu mwingine.
Yeah, nina uwezo wa kuandika pia, kuandikia watu tofauti na mimi.
Ni nyimbo gani hasa unazoziandika wewe?
Naandika aina ya Bongo Flava, naandika singeli, naandika gospel, yeah.
Hip hop?
Naweza nikajaribu japokuwa sijawahi kufanya, ila sipendagi kushindwa kitu. Kwa mfano akitokea mtu wa hip hop tunashirikiana na ananielekeza afu namtungia.
Lakini unaujua mziki wa hip hop, labda umewahi kusikiliza hata msanii mmoja wa hip hop?
Yeah, nawasikiza sana wakina Young Killer, Young Dee, Young Lunya. Yeah.
Kuna hata wimbo mmoja yani wa msanii yeyote yule ambaye umewahi kusikia labda ukayapenda tu mashairi upande wa hip hop peke yake? Yaani labda ukapenda tu mashairi fulani unaweza ukayacite hapo kidogo.
Nawapenda kuwasikiza wakina Stamina, wana maneno fulani hivi ambayo, au wakina Maarifa wana maneno fulani hivi ambayo yani haujategemea kama atayataja. Wana ubunifu fulani hivi. Wakina Billnass.
Kuna mstari wowote ambao unaweza kuukumbuka hapo labda haraka haraka wa msanii yeyote wa hip hop, upande wa hip hop?
Kuna ile Maarifa alisema nishai kunyimwa nauli na walioniambia maisha ni safari. Yeah.
Mwingine unaweza kutuongezea?
Kuyakumbuka yote lakini wana misemo mingi wakina Dogo Janja na wasikilizaga sana.
Okay, safi sana. Sasa kama mtoto wa kike alafu mwanamuziki, studio gani ya kwanza ambayo ungetamani kuingia Bongo? Yaani unayoipenda au kwa maproducer, producer yupi unapenda uingie naye studio?
Producer yoyote mkali kwa sababu nikirekodi, naamini nikirekodi na producer mkali basi na mimi itanijengea nafasi ya kufahamika zaidi. Kwa hiyo producer yoyote mkali mimi natamani kufanya naye kitu.
Sawa, bado unanifikirisha mstari wako, nilishawahi kunyimwa nauli na watu walioniambia maisha safari. Huo mstari wewe unauoneje? Yaani una feeling gani kwako?
Hamna, kawaida ndo maisha yalivyo. Ni vitu wanavyoongea ni vya uhalisia, sio kwamba tu wanatunga, vinatokea kwenye maisha halisi. Kwa hiyo kawaida sana.
Kwamba mtu anaweza kwambia maisha safari bwana, ukamwomba nauli
akakunyima.
Haya bwana, ndivyo hivyo tunavyoendelea kupata moja mbili moja mbili juu ya kipaji cha HGirl. Sasa HGirl, tuambie kitu kimoja. Mitandao ya kijamii imeusaidiaje hasa muziki wako?
Inaupromote sana muziki wangu na jina langu kwa sababu watu wengi sana wanaonifuatilia wanawapata kupitia mitandao ya kijamii na wananifahamu kupitia mitandao ya kijamii.
Wengi wanakufahamu kupitia Instagram. Mitandao mingine na majina yake unayotumia?
Almost mitandao yote natumia HGirlBaby. Kasoro Facebook ndo natumia Happiness Anton. Yeah.
Kwa hiyo una account kwenye mitandao mingine kama ni hii mitandao kama Instagram, TikTok, YouTube?
Yeah.
Yote HGirl.
HGirlBaby yote.
Okay, na YouTube umeshaweka labda nyimbo zako au kazi zako ngapi?
Nimeweka remix ya Sio Poa. Ina miezi miwili sasa hivi, ina viewers 3,000.
Umeweka hiyo moja tu?
Na vingine vipande vifupi vifupi.
Okay, na kule TikTok umeshafanya content kwa kiasi gani yani mnavyoona milestone mpaka sasa?
TikTok kuna video nyingi sana post kila siku, hata leo nimeposti jana. Nyingi sana kutokana na watu wanavyoomba na wasikiliza wanachokiomba na kifanya.
Na wewe ni mmoja wa wasanii ambao huwa wanaripost mtu labda shabiki akija kiimba na wewe unampost?
Yeah, sana nafanyaga hivyo sana.
Hiyo nafikiri amesema inawajengea sana ukaribu wasanii na mashabiki wao. Sasa mziki wa Bongo mpaka sasa hivi tunaona una vitu vingi sana. Kuna wachache wale unakuta mtu ana kipaji kikubwa kama kipaji chako, lakini hana story. Badala ya story wenyewe wanaita kiki. Kuna mwingine hana kipaji cha kivo lakini ana story, ana